Naam. Wa'lam wama jamaa Allahu bainahuma fi kitabihi, na yale ambayo ameyakusanya Allah kati yake katika kitabu chake, fala tanaqudha bainahuma, hakuna mgongano baina yao. Maadamu mambo hayo Allah ameyataja yote kwa pamoja kwenye kitabu chake, hayana mgongano. Wa kullu shay'in fil Qur'ani tadhunnu fihi at-tanaqud fima yabdu lak, na kila kitu kilichopo katika Qur'ani ambacho wewe unakidhania kwamba ndani yake kuna tanaqud, kuna mgongano, kwa vile kinapokudhihirikia wewe, fatadabbaru, kizingatie, hata yatabayana laka, mpaka kikubainikie wewe. Zingatie, jaribu kutafakari vizuri, ukizingatie hicho kitu. Liqaulihi ta'ala, kwa sababu ya kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, afala yatadabbaruna alquran, kwa nini hawaizingatii Qur'ani? Afala yatadabbaruna alquran, kwa nini hawaizingatii Qur'an? Walau kana min indi ghairi Allah, na lau ingelikuwa Qur'ani yatoka mbele za asiyekuwa Allah, Qur'ani yatoka kwa mwingine asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, wangelikuta ndani yake mgongano mwingi, ikhtilafu nyingi. Hii Qur'ani ilivyokuwa, ingekuwa yatoka kwa mwingine asiyekuwa Allah, basi ungekuta ndani yake kuna migongano mingi sana, kama ilivyokuwa kwenye vitabu vingine. Kwa hiyo Qur'ani kwa kuwa yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna tanakudhi ndani yake. Fa in lam yatabayyan lak, na isipokubainikia wewe, kama ikiwa hukubainikiwa sasa, fa alayka bi tariqi rasikhina fil ilm, basi lazimiana na njia ya watu waliobobea katika ilmu. Fa alayka, basi lazimiana bi tariqi rasikhina fil ilm, na njia ya waliobobea katika ilmu, alladhina yaquluna amanna bih, ambao wanasema tumeiamini, kullu min indi rabbina, yote hayo yatoka kwa Mola wetu. Wakili amra ila munzilihi alladhi ya'lamuhu, na liegemeze jambo kwa mwenye kuiteremsha hiyo Qur'ani ambaye anaijua. Wa'lam anna alqusura fi ilmika au fi fahmika, na ufahamu kwamba upungufu uko katika elimu yako au katika ufahamu wako. Inawezekana ukawa na elimu nyingi lakini ufahamu wako ni mdogo, na unawezekana ukawa una fahamu nyingi na elimu yako ni ndogo. Kwa inawezekana yote mawili, ikawa ufahamu ni mdogo na elimu yako ni ndogo. Kwa hiyo tuhumu elimu yako na ufahamu wako, usije ukaituhumu Qur'an, mbona Qur'ani hivi, ukaanza kuleta malalamiko katika Qur'an. Fahamu yako ndogo ndogo kabisa, haitoshi hata kuwasha kibatali, ndogo hivi kijidogo. Kwa tulia, sawa? Kiji akili chako kijidogo sana, tuhumu akili yako, usitaki kupambana na mambo makubwa makubwa usiyoweza.